Mtazamaji wa MSN Tanzania, liko kwa sasa bato kubwa sana kati ya wasemaji wa vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, na hapa ndipo ambapo utajua kwamba sasa mpira umekuwa biashara na wasemaji nao wamepata nafasi kubwa sana ya kutumika kwenye vilabu tofauti na ilivyokuwa imezoeleka hapo zamani. Yuko msemaji ambaye ni wa Pamba Jiji FC, huyu ni Moses William maarufu sana na ni fundi tu wa kabumbu pia, kitu ambacho watu wanapaswa kukijua. Hapo katikati ametupiwa maneno na Ally Kamwe amezungumza, Masanza amezungumza, Khalid Chukuchuku pia amezungumza kwamba ligi kuu sasa imemzehesha. Alipokuwa Championship inaonekana alikuwa ni kijana, lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda timu haipati matokeo na anazidi kuzeeka. Tuko naye hapa, naomba tuambie ni kweli ligi imemzeesha? Ziko siwezi kusema ni tuhuma, ni maneno tu ambayo ya mtaani kwamba umezeeka, na mimi naona kama mvi zimeanza kuja.
Da, bana. Da, hizi kazi zetu hizi ya kuna muda zina changamoto na hizi changamoto ndio zinatufanya tuendelee kufanya kazi vizuri. Yeah, unabaki kuwa ni mtizamo na kila ambacho kinasemwa, lakini kikubwa message ilikuwa ni timu yangu haijafanya vibaya, ndio message kubwa. Kwa haya mengine yote yanabakia kuwa ni mbwembwe. Wewe kamera yako ina zoom hapa vizuri, mtu akikwambia kwamba sasa nimeanza kuzeeka kidogo unashangaa. Nuru kidogo inakuwa haiko sawa sawa kutokana na aina ya matokeo, lakini vile ambavyo inasemwa na kusemwa na ndugu zangu akina Masanza, Ally Kamwe, Alidi Chukuchuku na wengine kina Mkoko nani nani, siwezi kusema kama ni ukweli. So ni utani tu ambao tunaufanya nje ya hiki ambacho tunakiona. Sisi wasemaji kidogo ni watu ambao tunawasiliana, tunataniana kwenye magrupu yetu. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. So ile picha ilianzia kwenye group. Kwenye group ilitumwa, sikumbuki ni nani. Kama sio Alidi Chukuchuku, atakuwa Chukuchuku maana Yule atakuwa Chukuchuku yule.
Atakuwa Chukuchuku.
Kwa hiyo
Sio yule ambaye jana naye ilionekana kama kazeeka kwa siku moja.
Sasa yule yeye baada ya Chukuchuku kutuma ile picha kwenye group, akachukua ile picha bwana Kamwe, akaweka zake mjini, akaninanga ambavyo alininanga. Juzi usiku mi na hao wasemaji wengine tunaongea sana, yani kuna muda wetu Mkoko tunapiga sana story, Alidi sana, yani huko Ally Kamwe kama hivyo, Ahmed alivyo, kina Hashim hivyo. Kwa hiyo juzi usiku saa tano tano hivi tukapiga, nimpigia, huwa tunaongea, nikamwambia bwana Ali vipi, tukapiga piga story akaninanga, yeye akaninanga timu yangu kama kawaida Moze, nikamwambia basi hamna shida ndugu yangu, lakini kaka kesho unacheza na Azam.
Na Ali
Nikamwambia tu kesho unacheza na Azam.
Kama umejipanga.
Kwa ilikuwa usiku, akaniambia kaka hilo ondoa shaka. Basi Mungu naye sio Athmani.
Na maana alisema kwamba sisi Yanga kama kawaida yetu.
Yeah, of course, tunamjua bwana Ali. Kwa hiyo nikamwambia basi, nikakata simu, basi ilikuwa saa ngapi ngapi nikapumzika. Basi nikasubiri kile kilichotokea ndio hiki ambacho mmekiona. Na sisi sasa kwenye peji zetu na status zetu kuna picha zimetengenezwa tengenezwa za kumdhihaki. Basi na si bana ndo tunatumia tena kwa muda huu, maisha ndo haya haya. Kwa hiyo kama ambavyo yeye alitufanyia au anatufanyia ndugu zake, na sisi tunafanya hivyo ili maisha mengine yaendelee.
Watu mtaa.
Hii Azam ambayo imempiga hii, sisi ukitizama mechi yetu watu wanakumbuka kilichotokea. Kwa hiyo yani kuna unajua ile mechi Azam walipata sare, sio Pamba Jiji walipata sare.
Chukuchuku Azam afungwa. Azam alipata sare akiwa nyumbani.
Si ile mechi ndio alipata sare.
Tena akiwa nyumbani.
Alipata sare. Yeah, kwa hiyo unaweza ukaelewa nini ambacho kwamba kilikuwa na mechi ambayo tulicheza. Kwa hiyo ni ndugu yangu. Kwa hiyo kifupi tu kwenye kuhusiana na hizi picha ambazo walikuwa wananiposti, wananitania, ni mahusiano tu ambayo tuko nayo kwenye kazi na nje ya kazi. Sisi ni familia, marafiki, tunashauriana, mtu akikosea tunawekana sawa sawa, ya hivyo maisha yetu ndio.
Lakini mashabiki wanasema kwamba Ali naye aoe kwa sababu vinavyotokea msimu huu anaweza vikamfanya akachanganyikiwa, maana bado kijana yule. Maana ndio kwanza mechi moja amechanganyikiwa.
Alikuoa saizi?
Ataweza kustahimili kweli? Maana wanasema msimu huu sio wa kwao kabisa.
Kaka, ndoa jambo lingine. Ndoa jambo lingine.
Bora usemaji.
Ndoa jambo lingine, yani usiseme tu hivyo eti anatakiwa kuoa, anatakiwa, yani kama vile tu wimbo unaenda una play. Ni jambo lingine. Timing, Mipango yako, kudra za Mwenyezi Mungu, yako mambo mengi mpaka kitu kinatokea. Kwa hiyo sio tu swala la kusema leo nataka nikaoe au leo nataka nikaolewe na inakuwa. So muda wake, naamini muda wake na mipango yake ikifika, basi atafanya hicho ambacho watu wengi wanakitamani.
Okay, basi bana, sisi tunashukuru. Tumesema at least utupe clarification ya hilo.
Hamna neno.
Nadhani kumbe kama ndivyo mnavyoishi, mnataniana na mna enjoy maisha, basi na sisi tuwatakie heri bana.
Yeah, unajua huku watu wengine wakawa wanajua watu sijui nini. Yaani kwa mfano Ali Ahmed, yani wana ushikaji mkubwa kuliko hata hivi ambavyo watu wengi wana, lakini sasa ni kazi. Yani kwa ikifika kwenye kazi kama kawaida. Mtu akiingia kwenye mfumo unampa kama kawaida, na yeye siku ukijichanganya hivyo hivyo. Kwa hiyo kazi zetu hazitufanyi tuwe na hizo jila. Bahati nzuri pia timu nyingi ukiangalia zina hao wasemaji ambao ni vijana, wana njaa, creativity kubwa, kwa hiyo watu wanaondoka. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu ambao wametutangulia, vijana wenzetu, mtu kama Ahmed Ally, Ally Kamwe wamekuwepo. Sasa hizi ukiangalia kwa vijana wengi wamewakuta, so wameaminiwa na kazi zinaenda vizuri. Kwa hiyo wanatumotivate kwamba kuna kitu na sisi tunatakiwa tufanye kwa ajili ya mafanikio ya sisi binafsi, lakini kwanza timu ambazo tunazifanyia kazi.
Umesema njaa na ubunifu, nimechanganyikiwa. Yaani njaa ndo inafanya mnafanya hivyo au ubunifu ndo unafanya mnafanya hivyo?
Yaani nikisema njaa maana yake ni yani unatamani kufanya jambo, sio njaa unayofikiria wewe.
Desire, ile kiu.
Desire, kwamba bana yani kwa nini pale mimi sijafanya hivi? Yani kwa nini pale ya hiyo ndo tuna Definitely.
Kiu sasa. Bana tuna wana vijana mna kiu na ubunifu.
Ndio maana yake kiu na ubunifu ya. Yeah. Asante.